Maono yangu ama vile ambavyo tumeweza kuona katika Kenya, kumekuwa na differences za kikabila na hatuwezi omit hiyo. Lakini katika voting system zetu inaweza kuonyesha kuna vile kuna ka percentage fulani kameweza kuwa kakibadilika time in time. Kuanzia 2022, sasa hivi hiyo revolution ya Gen Z venye walitokea 2024 hivyo inaweza kukuonyesha ya kwamba msingi ya kikabila come 2027 kidogo itakuwa imetupiliwa mbali. Nirudi nikwambie ama niseme hivi, haswa mlima, niongelee kidogo kuhusu mlima. Ukitaja mlima wanasema ni wa Kikuyu. Mimi pangu nitasema mlima ni mkosa dini ama mkosa, tunasema vipi, ni anakosa nini? Kufuata, hafuati kikabila sana sana. Mlima hafuati kabila sana, hana kabila lake ambalo anasema huyu hapa ndipo nitastick napo mia kwa mia. Kwa nini? Bwana Senator amesema 2022 Wakikuyu ama mlima waliweza kupea Bwana Ruto nini? Kura nyingi zaidi kwa Kenya yote. Kumaanisha haswa werevu na wisdom imeshawaingilia wao, imewatangulia wale. Kwa hivyo wanaweza tofautishana mtu ambaye anataka kupeleka Kenya mbele na kuweza kufanya mabadiliko katika Kenya. Ila tu wanasiasa wanaweza kuwa wakitake advantage kwa hiyo, kwa kuwa mwanasiasa ako na tricks zake. Mwanasiasa haswa yule ambao si leader anaweza take hiyo ikiwa advantage, aseme mimi ninaona kabisa mlima inaweza nipatia kula na kura zao na niweze kuongoza hii Kenya ili niweze kujibenefit mimi, na kuja huku aja wa join hands na wao na waweze kushikana. Ila tu the most important thing yenye naweza uliza ni watu ama ukabila uweze kutupiliwa mbali ili tuweze kupeleka Kenya yetu mbele. Yeyote hata huku kwetu si tumesikia kuna hata MCAs huku kwetu Laikipia, pande hii ya West wanasimama na ni Wajaluo. Hakuna mtu ambaye ameweza kumfukuza. Kuna Mjaluo mmoja alisimama hata 2022 ingawaje hakupata enough votes, but alisimama na hata kwa sasa yuko tu hapa, hatuwezi mpiga ama kumwambia nini atoke huku ama nini. Kwa hivyo kwa uhakika in time ile vision ambayo Kibaki alikuwa anataka ifike by 2030, tunaona kwa uhakika hata tutaweza kukimbiza syllabus kama vijana ili tuweze kuincorporate hao watu wote ama Kenya yote na makabila zote, tukue one nation one Kenya. Lakini la muhimu